Nitamuua kwa mikono yangu.
Sababu sijawahi kukuona ukibadilika hivyo.
Itumalikasha.
Mchungaji mchawi.
Ndo hii picha.
Sasa kwa nini haukurudi nyumbani kwa baba?
Kiukweli hatukuwa na maelewano mazuri mimi na mzee wangu, na hilo ndiyo jambo lilofanya mimi nisiende nyumbani. Lakini mwaka jana nilijaribu kupeleleza. Majibu yaliyokuja ni kwamba mzee pamoja na mwanangu walishatoka kijijini na wapo huku nilipo mimi, lakini hayupo anayejua wanaishi mtaa gani. Ila natamani sana nikutane na mwanangu. Kiukweli natamani sana, kwa sababu ni kijana wangu wa pekee.
Pole sana mume wangu. Kama wapo huku basi tuwatafute ili uje uishi na kijana wako hapa nyumbani.
Nitafanya hivyo mke wangu, nitawatafuta, lakini nimekumbuka mbali sana. Basi sawa mke wangu, nenda kaendelee na usafi sasa.
Umeniomba huyu nimekupa. Mshike kichwani. Kisha akifumbua macho yake, muite Nyamiti. Akiitika, basi atakuwa kopi ya Nyamiti kama utakavyo. Na utaenda kumpandikiza kwa mchungaji. Kisha utamchukua Nyamiti wa kweli.
Nyamiti.
Abe.
Nenda Meshaki. Kila unachohitaji unapewa. Haya, nenda. Kaisaidie hiyo nafsi inayoteseka. Nenda salama.
Itumalikasha. Mtumishi.
Sawa mume wangu. Lakini usiwaze sana na wewe. Mtoto atapatikana.
La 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 la.
Mwanangu, uko wapi kijana wangu? Kwa sasa baba yako nina pesa. Na si pesa tu, nina pesa nyingi. Njoo uishi maisha nayoishi mimi baba yako. Nimemkumbuka Sanula, mama yako. Sijui kwa sasa yuko wapi. Alinipenda sana Sanula, lakini pesa ndiyo iliyotutenganisha na mama yako. Na kuita, njoo maisani, njoo kwenye kasiri lako.
Nilisema vita ndo inaanza. Sasa ninakuja na huyu jini wangu, ndo ataishi nyumbani kwako, na Nyamiti wa kweli tutampata. Itumalikasha. Haya mgomba wangu Nyamiti, tuondoke.
Uko sawa?
Ndiyo, nipo sawa. Kwani nini kimetokea?
Ni ya kushangaza. Macho yako yalibadilika. Pia ukawa mkali sana. Halafu mwili wako ulikuwa unatetemeka.
Nilijua tu. Na mama mdogo ameona kila kitu.
Ndiyo, ameona vyote.
Nimeisha mimi.
Umeisha kivipi? Halafu hii hali ni mara yako ya kwanza inakutokea, si ndio? Sababu sijawahi kukuona ukibadilika hivyo.
Hii ndo siri nitaka kukuambia. Hii hali huwa ikitaka kunitokea, kama nipo karibu yako, huwa natoka naenda pembeni. Ndo maana hukuwahi kuniona.
Lakini imeanza kunitokea nikiwa mdogo mpaka leo. Na huwa nikibadilika, huwa na nguvu sana. Pia huwa na hasira sana. Ndio maana hutoka karibu yako ili nisikuzuru.
Kuna ishara imetokea nyumbani kwangu. Sijaelewa maana yake. Naomba ufafanuzi.
Ni giza, hamna majibu ya moja kwa moja. Nguvu alizonazo ni kali sana, na tumejaribu kutazama ni wapi alipozitoa, lakini majibu hayapo.
Lakini mama yao ni mtu wa starehe na bibi yao hakuwahi kuwa mchawi. Mimi nimemuua kwa mikono yangu bibi yao, na baba yao hakuwahi kuwa mchawi. Sasa yeye huo uchawi kautoa wapi?
Mwasi, kamilisha kazi yetu ya kuleta watoto kwanza, kisha tutafanya kazi ya maswali yako. Kwa sasa fanya kazi yetu kwanza.
Vipi kwenye kafara yenu? Mkihitaji nimtoe yeye, nadhani itawezekana.
Mke wangu, ninaenda mtaani ili nikajaribu kumtafuta kijana wangu. Kama nikimpata, basi nitakuja naye nyumbani.
Sawa mume wangu, Mungu akutangulie. Ukafanikishe haraka kumpata kijana na uje naye nyumbani.
Sawa mke wangu. Lakini nakukumbusha kile chumba nilichokataza asiingie mtu yoyote, iendelee kuwa hivyo hivyo. Isitokee akaingia mtu yoyote, iwe wewe au mtu baki, atanikosea sana.
Sasa kwa nini hukuwahi kuniambia mapema? Umekaa na hii siri kubwa peke yako. Hukuwaza kama ni hatari kwako?
Ngolo dada yangu, nakujua. Sikutaka kukwambia kwa sababu huwezi kukaa na siri. Wasiwasi wangu niliwaza nikikwambia utamwambia mama mdogo kama ulivyofanya leo. Na mimi sikutaka mama mdogo ajue kabisa hii siri.
Sasa wewe asipojua mama mdogo nataka ajue nani?
Ngolo, moyo wangu na wasiwasi na mama mdogo. Huwa nawaza mama mdogo ni mchawi. Na kingine, unakumbuka yule mzee aliyekuja siku ile nyumbani?
Kuna vitu alikuwa anaongea, wewe ulikuwa usikii, lakini mimi nilikuwa nasikia, kwa sababu sikio langu huwa linasikia umbali mrefu sana.
Chiriku wewe, walikuwa wanaongea kitu na mimi sikusikia.
Tatizo lako naweza kukwambia wewe ukaja ukamwambia mama mdogo.
Hamna sadaka yetu iliyowahi kufeli. Sisi tukimhitaji mtu tunampata mapema sana. Wala usiwe na wasiwasi Mwasi kuhusu sadaka yetu.
Wasiwasi upo kwa sababu sihitaji mtu yeyote kwenye ukoo wetu awe mchawi zaidi ya mimi. Kama ana nguvu zaidi yangu, basi yeye ndo awe sadaka yenu. Na iwe mapema ili asiwe kikwazo kwangu. Sitasubiri siku ya sadaka. Naomba iwe leo au kesho. Na nyama yake watu waile.
Mwasi, acha ubishi, kamilisha kazi yetu ya watoto kwanza. Na kuhusu sadaka yako iko pale pale, hatuwezi kupunguza siku wala kuongeza siku. Nenda kwako na usubiri siku ya hukumu, kama ni yeye atawajibika. Kwa heri Mwasi.
Sawa. Lakini kama itachukua muda, nitamuua kwa mikono yangu. Sitaki awe na nguvu zaidi yangu Chiriku. Chiriku.
Hamna mtu ataingia, kwa sababu hapa nyumbani naishi mimi na wewe mume wangu. Kwa hiyo nakuhakikishia sitoingia kwenye hicho chumba.
Basi chunga sana, mimi naenda.
Safari njema mume wangu. Kile chumba kina nini? Na alisema kuna maombi ya kumrudisha Nyamiti, na mimi sitaki Nyamiti arudi. Sasa pale naingia ili niharibu maombi yake. Ngoja nikazitafute funguo kisha niingie ili nione kuna nini.
Lakini mama mdogo ana mpango mbaya na mmoja kati yetu.
Mpango mbaya? Ni mpango gani huo? Usiniache njia panda, niambie basi. Mimi sitomwambia mama mdogo.
Sawa, naenda kuoga. Nikija nitakwambia kila kitu.
Mama mdogo ana mpango mbaya na mmoja kati yetu. Ni mpango gani huo? Au Chiriku anataka nimchukie mama mdogo eh? Sasa akiniambia tu Na mimi namwambia kila kitu mamdogo, ili mimi nipendwe zaidi na mamdogo. Ngoja ajichanganye kuniambia.
Vipi mchana yote hii nyumbani kwangu? Mke wangu akikuona, huoni kama ni hatari?
Hawezi kuniona. Nelson, mimi ni shetani. Siwezi kuonekana kwenye macho ya kawaida.
Kuna dharura au kuna tatizo gani? Kama ni kulala na mjomba, nimefanya hivyo. Au kuna jambo lipo tofauti?
Tunamhitaji huyo kijana wako wa damu. Umlete hapa nyumbani. Na ukifanikiwa kumleta, basi tutakwambia kwa nini tunahitaji aje hapa nyumbani.
Ni kijana wangu wa pekee. Naenda kumtafuta. Sijawahi kumuona. Namisi sana kuishi naye. Kama mna mpango wa kumweka kwenye kafara zenu, ninaomba isiwe hivyo. Ni bora nikamtoe dada yangu na mke wangu, lakini sio mwanangu wa pekee.
Nelson, unaogopa nini? Wewe nenda kamlete kijana kwanza. Tuna nia njema na kijana wako. Kamlete Nelson.
Sawa. Kama mna nia njema, basi nitapambana kumleta hapa nyumbani.
Nelson.
Ama kweli pesa na utajiri ni adhabu kubwa sana kwetu sisi binadamu.
Wamepewa vipawa watu, wamepewa vibali, wanatumia vibaya, amewateka mwovu mbaya. Mungu anakupa unachostahili, hakupi unachotaka.
Leo na siku mbaya sana kazini, na sijui kama babu yangu angekuwepo leo angekula nini. Lakini Mungu anisamehe sana kwa sababu naigiza kuwa sioni ili nipate pesa. Sasa leo nitaishije mimi?
Mungu anakupa unachostahili, hakupi unachotaka.
Ee Mwenyezi Mungu, nisaidie nipate pesa ya kula leo. Huyu mwenye gari inavyoonekana nakuja hapa, ngoja nikae kikazi, ili akifika Huenda atanisaidia pesa.
Habari yako kijana?
Salama, shikamoo.
Marahaba kijana. Samahani, wewe ni mwenyeji maeneo haya?
Ndiyo, mimi hapa ndo nimekulia. Na muda sana naishi maeneo haya.
Itumali kasha. Sikiliza. Tumekuleta hapa duniani kwa kazi moja tu. Ninakuagiza kwa mchungaji nyumbani kwake. Ukahakikishe Nyamiti wa kweli anatoka na unanikabidhi. Kisha wewe ndo unaishi nyumbani pale kama Nyamiti. Kazi yangu ni kusaidia watu wanaoteseka kama Nyamiti. Sasa basi, wewe ni kopi ya Nyamiti, lakini kaishi pale nyumbani kama Nyamiti. Nitakupa nguvu. Hizi nguvu zitakufanya utakuwa ni mtu ambaye hautopigwa na mtu yoyote wala kuguswa. Unanielewa? Itumali kesha.
Kuna kijana namtafuta, ni mtoto wangu. Nimepotezana naye miaka 20 imepita, lakini nasikia alikuja kuishi mtaa huu. Leo nimeona ni wakati sahihi wa kumtafuta. Kama we ni mwenyeji, huenda ukawa unamfahamu.
Samahani, anaitwa nani jina lake?
Jina lake. Kuhusu jina nimesahau kwa sababu ni muda sana, lakini hapa nina picha yake. Ninaweza kukuonyesha. Kama wewe umekulia hapa, inawezekana ulishawahi kumuona. Hii picha ni ya utotoni, lakini kwa sasa ni kijana mkubwa. Anaweza akawa na umri kama wa kwako.
Ni ngumu sana mzee wangu kumtafuta mtu uliyepoteza naye miaka 20 nyuma. Na mbaya zaidi, una picha yake ya utotoni na sio picha yake ya sasa. Pole sana mzee wangu. Kwa ushauri wangu, tafuta jina lake. Huenda ikawa rahisi kumpata. Lakini kwa hiyo njia unaitumia ni ngumu sana. Na inavyoonekana hapa ni hotelini. Kwa nini usiende mtaani kumtafuta? Huenda ikawa njia nyepesi pia kumpata.
Hebu kwema sima shima leo masinga shima mabeshindi wali mashingele sime. Itumalikasha. Kuanzia sasa utakuwa na nguvu nyingi sana ambazo zitakufanya ukanyage sehemu yoyote na mtu yoyote asikuguse. Nyamiti, na kuagiza ukaifanye kazi yangu. Ukienda kinyume, nitakurudisha kwenye kifungo chako na nitakurudisha kwenye maumbile yako. Utaendelea kuteseka kama ulivyofungiwa miaka 300 nyuma. Na kuagiza uende ukaifanye kazi yangu. Sawa?
Sawa mkuu, nitaifanya kazi yako kama utakavyo, ili nisirudi kwenye kifungo changu. Mimi nahitaji kuwa huru kama binadamu wengine. Kwa hiyo nipo tayari kufanya kazi yako.
Aya, simama uende.
Tusharina, tusharina.
Mtumishi, nimemwagiza jini wangu aje pambane na huyo shetani wako. Itumalikasha. Alafu dada si nilimwacha hapa amelala. Sasa alivyoamka alienda wapi?
Mchungaji mchawi.
Asante sana kwa ushauri wako, lakini ninaomba ushike hii picha, uende ukamfahamu.
Hukumu ya msaliti ni kifo.
Hatuna amani ndani ya mioyo yetu.
Mimi ni mtu niliyepoteza akili zangu.
Malikasha, dunia yetu inaabudiwa sana na ukatili.
Malaya mdogo wewe.
Ni amani hii nilionayo mimi moyoni.
Usipokuwa katili, watu watakunyanyasa na kukuonea.
Na sitaki kuwa na mwanamke kama wewe.
Mpaka nihakikishe ushindi unakuwa upande wangu.
Na sikumbuki nilikufa mwaka gani.
Na kuwaza kuwa nitakuwa na mwanaume mwingine zaidi ya wewe.
Simulizi yangu ni ndefu kidogo. Naomba mtege sikio na macho yenu.
Mchungaji mchawi.
Mungu anakupa unachostahili, hakupi unachotaka. Yeah. Wamepewa vipawa watu, wamepewa vibali, wanatumia vibaya, amewateka mwovu mbaya. Wanatenda miujiza ya uongo, wanaishi maisha ya uongo, wanatoa ndugu zao kama hongo, waaminike na watu. Mchungaji mchawi, mchungaji mchawi, mchawi, oh yeah. Anawatoa kafara ndugu zake. Mchawi, mchungaji wafanikiwe, amewatoa kafara waumini, kwa shetani abarikiwe. Siku za mwisho manabii wa uongo watatokea. Siku za mwisho manabii wa uongo watatokea. Mungu tusaidie, Mungu tuokoe juu ya huyu shetani. Baba utuokoe, Mungu tusaidie, Mungu tuokoe juu ya huyu shetani. Utuokoe, oh, utuokoe. Mungu anakupa unachostahili, hakupi unachotaka. Yeah. Wamepewa vipawa watu, wamepewa vibali, wanatumia vibaya, amewateka mwovu mbaya. Wanatenda miujiza ya uongo, wanaishi maisha ya uongo, wanatoa ndugu zao kama hongo, waaminike na watu. Mchungaji mchawi, mchungaji mchawi, mchawi, oh yeah. Anawatoa kafara ndugu zake. Mchawi, mchungaji wafanikiwe, amewatoa kafara waumini, kwa shetani abarikiwe.
Manabii wa uongo watatokea. Siku za mwisho, manabii wa uongo watatokea.